Hapa ni wapi? Na nyinyi ni kina nani?
Karibu kwenye himaya ya Black Hunter, ambapo hatuchekeshi na kiumbe chochote.
Mbona mmenikamata? Nimekufanya kosa gani?
Ina maana haujui kosa lako. Kiumbe chochote ikiingia kwenye hii himaya lazima tukijue. Inawezekanaje hatuna taarifa zenyu? Sina kuuliza.
Ukiona naweza kujibu swali la kipuuzi kama hii, umeniuliza.
Utaniambia unafanya nini hapa na wenzako wako wapi?
Sisemi, fanya chenye unataka.
Naibu, fanya kazi yako.
Unaniumiza!
Mwacheni.
Tumwache, unajisikia unavyosema.
Hapana. Mkuu anawahitaji.
Ni sawa. Nisikize kijana, tutakurudia.
Watarudi kunifanyia nini? Kikweli haya ni maajabu.
Uko sure hapo penye tunaelekea hapa iko sawa kweli?
Mbona umesimama?
Bro, unajua mimi nashangaa kwa nini huyu binti ametuachilia huru namna hii?
Hata mi bro, ndio ningali nashangaa. Nikijiuliza sipati majibu sahihi.
Nisikize sana. Hapa sasa ni kuwaza namna ambayo tunaweza kuondoka kwenye hii himaya, na si vile unavyofikiria wewe.
Sawa, nimekuelewa Kachuta. Lakini kumbuka kuondoka kwenye hii himaya si vile unafikiria wewe.
Nisikize Sam, inatakiwa tukae chini tukatafakari.
Lakini mimi nina wazo.
Wazo lipi?
Unaonaje tukitumia malaika ili atutoe kwenye himaya hii?
Wa so dakta, wazo nzuri sana.
Tuondoke moja kwa moja, tuende tukamtafute malaika kama hautojali.
Lakini wasiwasi wangu kubwa ni kwamba malaika tunaweza mpata wapi?
Kumbuka hii himaya ni kubwa sana, lakini tuondoke, naamini tutampata malaika.
Ni sawa, tunaweza kwenda.
Nisikize, nimekuacha uende na msionekane tena kwenye hii himaya.
Mrembo.
Vipi tena?
Samahani, unaonekana una moyo wa huruma sana.
Mimi sina moyo wa huruma kamwe.
Ah, sijamaanisha hivyo. Naomba nafasi kwenye moyo wako. Nimetokea kukupenda.
Wacha ujinga, naweza kurudisha kifungoni. Ontoka.
Hakika huyu mwanamke ni mrembo sana, ameumbwa kaumbika.
Kijana hayupo na malaika pia hayupo.
Ni ishara kwamba ametusaliti.
Exactly. Lazima mkuu ajue.
Najaribu kutafakari kuhusu chombo, lakini sipati jibu. Vipi na mbona kinafanana na ya hao vijana?
Mnasema aje?
Ndiyo mkuu, tumemshika kijana vizuri. Kisha malaika akasema unatuita. Kufika njiani hatujamwona malaika tena.
Ni ukweli mkuu, tulirudi kuangalia yule kijana, hatukumpata, hata pia malaika.
Kwa hivyo mnataka mnishauri nini? Ilhali nimewatuma mnaniletea habari za kipuuzi.
Hapana mkuu, malaika ametusaliti.
Nisikilizeni, nawataka hao vijana wakiwa na malaika.
Sawa mkuu.
Mnataka kufanya nini?
Tunataka kuondoka.
Si niliwakataza kuondoka kwangu mkitumia nguvu?
Aha, mtoto mrembo, mashallah, mwenye sifa zake. Unafanya nini hapa? Wow. Naweza kupa kambani?
Mbona hujaondoka na nilikuachilia huru?
Nimemtafuta sana mwenzangu, lakini bado sijafanikiwa kumkuta. Lakini tuachane na hayo. Mwenzangu, unajua unanikunywa sana.
Kukukunywa? Kivipi?
Oh, lazizi wangu, nimekukumbuka na kufananisha na moja kati ya wanawake ambao wamewekwa peponi kwa ajili ya siku ya Kiyama. Ina maana hujanikunywa?
Kukukunywa? Kivipi? Na tena unaongelea nini? Mshenzi mkubwa wewe. Koma na ukomae. Usiwahi niambie upuuzi tena kama hiyo, maana ndakuja kufanyia kitu kibaya ambacho utaamini katika maisha yako.
Binti mrembo, sijakuja hapa kwa nia mbaya, na wala maneno machungu kutoka kinywa chako wala hakistahili kabisa.
Sikiliza kijana, siko hapa kwenye hii himaya kwa ajili ya mapenzi. Niko hapa kwa sababu ya kazi na kukamilisha misheni yangu. Unasikia bro? Na uiweke hiyo akilini.
Ah, ni sawa, nimekuelewa binti mrembo. Ah, binti mrembo, nataka uelewe hili, na wala sina ubaya, naomba tu nielewe.
Kwa hiyo ukiwa kwenye hii himaya, jifunze kufunga bakuli lako. Bure itakuponza, naomba uondoke. Bure itakuponza, naomba uondoke.
Hata kama binti huyu mrembo amenikataa na kunitukana, lakini sitawahi give up kwake.
Tulieni,